Mtazamaji, tuangazie hii inayofungamana na tanzia, na ni kwamba suala la kuzika maiti na kurunzi limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi, wakiachwa na maswali chungu nzima ya ni kwa nini hili lifanyike. Wazee wa jamii ya Batsotso, Wanga na Wanyala kutoka kaunti ya Kakamega wamejitokeza na kueleza ni kwa nini mwenda zake mwanasiasa Cyrus Jirongo anafaa kufanyiwa tambiko kabla ya kuzikwa siku ya Jumatano wiki hii. Mtazamaji, William Makosi kutoka Kakamega anaarifu zaidi.
Kwa wazee kutoka jamii ya Wanga, Watoto, Wanyala na Watiriki wanasema kuzikwa na kurunzi kwa maiti ya mtu anayedaiwa kuuawa si jambo geni katika jamii zao tangu enzi za kale. Kutaka kwa kuzikwa kwa mwenda zake Cyrus Jirongo na kuwekwa kurunzi ndani ya jeneza lake pamoja na madawa zingine kunaungwa mkono na wazee wa jamii hizi.
Mtu akikufa bila kujua amekufa namna gani, wakati wa kushika huwa tunashika na tochi. Watoto watoko hawakaribii, wamama hawakaribii, wazee ndio wanashika mtu ambapo aliuawa bila kujua nani alimuua.
Mimi sione ni kuna ubaya yoyote yeye kuzikwa na torch. Kama hiyo itatuonyesha kwamba ni nani alihusika kwa kifo chake, basi at least hiyo itatuonyesha kwamba in future mtu asijaribu kucheza na maisha ya mtu.
Tochi maana yake ni nini? Tutaweka ndani betri ambayo uhai wake ukielekea kufifia, hiyo itakuwa taswira kwamba wale wote waliohusika kwake uhai wao utakuwa unafifia vile vile.
Kando na tochi, maiti huoshwa kwa dawa spesheli inayofahamika kama enjawa, ambayo kwao husaidia kuwatambua waliohusika na kifo cha mwenda zake na hata kuwaadhibu kwa mauti iwapo hawatatubu na kulipa faini. Mzee Wawire anaweka wazi kuwa wanaohusika na taratibu hizi ni lazima wawe wazee.
Tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua, na watalipa.
Yote tisa kumi ni kuwa wanaamini na wana matumaini ya kujua ikiwa kifo cha Jirongo kilikuwa cha kawaida, na ikiwa si cha kawaida, basi waliohusika watapatikana kabla ya siku 7 baada ya tambiko hili.
Na sio tu tochi peke yake, tutachukua pia mishale ya mnyama anayeitwa porcupine nne, kwa kulia tunaita isekese. Hiyo mishale ni sharp kabisa, tutaweka katika kona nne za kaburi yake, na maana yake ni kwamba isizuie mtu ambaye alihusika kwa hii maneno. Akienda kukaa imdunge kwa matako, akienda kulala imdunge kwa mkongo, isimpa amani. Huku tochi uhai wa betri ukififia na mishale ikimdunga, basi hapo sisi Kiafrika, hiyo ndio desturi yetu.
William Makos, NTV, Kakamega.
Haya, bila shaka mbivu na mbichi ni hiyo Jumatano tarehe 30, mtazamaji, atakapokuwa akizikwa mwenda zake Cyrus Jirongo pale maeneo ya Kitale. Hivyo basi tutakuwa tunajua, je, atazikwa na tochi ama atazikwa kwa heshima za kawaida zile za mwisho mwisho.